Nimebahatika kuwa na kikao na wanaume wenzangu kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya kijinsia.
Na ndio maana imefikia hatua mimi nimeoa mapema.
Mimi ni muuza kahawa, lakini nimefaidika sana na mada hizi zinazozungumzwa zinazomwelekeza mwanaume kutokutumia wanaume wake katika mabavu.
Tumekuwa tukifanya midahalo hii kwa muda wa miaka mirefu, takriban huu ni mwaka wa 7 sasa, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunawashirikisha wanaume na wavulana katika masuala yote yanayohusiana na jinsia, kwa sababu tunaamini jinsia inahusisha pande zote mbili, wanawake na wanaume. Hivyo tumeweza pia kukutana na Fathers Group ambao ni kikundi tulichoweza kukitengeneza miaka kadhaa iliyopita kuhakikisha kwamba bado tunaendelea kuwaelimisha kadiri ya tunavyoweza, ili na wenyewe pia waweze kuwa mabalozi wazuri katika jamii zetu, kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa elimu kwa jamii juu ya swala zima la haki za binadamu, usawa wa kijinsia, na pia kusaidia kuchangia kupunguza ukatili wa kijinsia katika jamii, hususan katika jamii ambazo zinaendekeza mila potofu ambazo zinawaumiza wanawake na watoto.
Nikielezea juu ya elimu nilivyoipokea, siku za kwanza inakuja, tulikuwa tunashirikishwa elimu, ilikuwa shirikishi, unaulizwa namna unapoishi. Kwa hiyo tulianza kuongea jinsi tunavyoishi, lakini wawezeshaji wakaanza kuelewesha namna mabadiliko yalivyo, ambayo kwa kuwa tunaishi katika sehemu hii hii na mabadiliko tabia hii tunayaona, tukawa tunakubaliana nayo, tukaanza kuishika ile elimu kwa vizuri kabisa. Mimi imeniboresha.
Tumejifunza namna wanaume tunavyotakiwa kuishi na wale wenza wetu katika kukidhi mahitaji ya nyumbani, lakini pia tumejifunza mfumo wa wanaume pale na wanawake jinsi unapokuwa, ule mfumo ambao hauendani na mazingira ya kisasa. Kwa hivyo hapa tumejifunza mengi sana.